Mimi sijui ni kitu gani kilisababisha polisi waanze kutupa mabomu ya mkononi ya machozi. Sasa labda nyinyi waandishi wa habari mnaweza kuwa mnafahamu zaidi kwa nini mabomu haya yalitupwa ndani ya eneo ambalo ninaliita ni eneo la jimbo, makao makuu, kanisa kuu, jimbo Katoliki. Waliotupiwa ni hawa akina mama, lakini walioathirika sio akina mama wa BAWACHA tu, hapana. Walikuwemo watoto wadogo wanatoka kanisani na wengine wanaingia kanisani. Walikuwepo mabibi wazee wanatoka kanisani na wengine wanaenda kanisani misa ya pili. Ninahangaishwa kidogo na mwelekeo wa jeshi la polisi. Ninahangaika sana. Ni lazima kutumia nguvu kiasi hicho cha mabomu kuwatawanya akina mama ambao hata hawakuwa na silaha yoyote. Ninahangaika na kusema ni kweli ndilo jeshi la polisi misimamo yake ni hiyo hiyo. Tumejeruhiwa, tumetoka, tuna majeruhi, tumetoka kwenye majeruhi ya tarehe 29 Oktoba. Watu hatujapona, tunaanza kuleta tena vidonda kwenye majeraha. Hapana, nadhani ifikie wakati tupate mabadiliko ndani ya jeshi la polisi. Ni wazo langu kabisa, na kama ninahukumiwa nihukumiwe kama mimi. Hakuna sababu ya kutumia nguvu ya kurusha mabomu ya machozi katika eneo la ibada kanisani, hata kama ingekuwa ni msikitini, wakati hawa watu hawakufanya fujo yoyote na hawakuwa na silaha yoyote. Wajibu wao polisi ni kulinda amani na mali ya vitu, ni kutetea amani na mali ya vitu, lakini ni kuilinda na kuieneza amani. Lakini nikaelewa sentensi ya huyo mhusika aliyesema msipowaandikia barua tutalala hapa na tutalala na nyinyi. Ni lugha ya kutisha tu. Wakati huo tunataka kujenga grupu la polisi jamii ambayo haipokeleki katika kutishwa, inapokeleka katika maongezi, katika majadiliano na kutumia njia ya amani ili kuleta amani. Amani haijengwi kwa mtutu wa bunduki tu. Mimi nadhani hata jeshi la polisi lina nafasi ya kujisahihisha. Lisitumike tu kwa njia ya kulinda amani kwa njia ya fujo. Halafu napiga mabomu, unaopiga mabomu ni akina mama. Ningekuwa mimi ni polisi siku hiyo ningenunua kanga, ningenunua vitenge na ningewachapa tu akina mama kwa vitenge na kanga hizo. Chapa tu bwana mama, mwambie ondoka uchukua zawadi yako hiyo. Hawakuwa na silaha hawa watu. Kwa nini tutumie nguvu za ziada hivyo? Mimi naamini nafasi tunayo. Tuna nafasi pia hata ya kuandika, ya kuongeza wigo ndani ya polisi. Sina uhakika, sijui structure iliyomo ndani ya polisi. Lakini sasa ni muda mwafaka wa kuwatafuta hata philosophers wa jeshi la polisi, sociologist wa jeshi la polisi, anthropologist wa jeshi la polisi. Jeshi letu tulipoliticize, tuliingizie siasa likomae. Kupigapiga watu namna hii sio dalili ya ukomavu. Na mimi haya yote nayafikiria kama ni majeraha tuliyoyapata, hatujapona. Hiyo tarehe 29 hatujapona, tuna majeraha na waliojeruhiwa ni wengi. Ni sisi raia, ni jeshi pia nao walijeruhiwa na wengine wote. Tuondokane na mazingira haya ya kutumia nguvu kila wakati, na mbaya zaidi unatumia nguvu katika eneo la ibada.
Na eneo la ibada ni pana, halifungu tu na ule ukuta. Mimi eneo la ibada linaenda mpaka kwenye barabara hiyo ya rami. Sasa mimi kwa kitendo hiki kweli ninalaani. Sio kitendo kinachopashwa kupokelewa na mtu yeyote mwenye busara, akili na hekima. Tunahitaji katika mazingira yetu, tunahitaji kuwa watu waliojiongeza katika kutumia amani ili kujenga amani. Tuwe na watu wa namna hiyo, na daima tutumie zaidi hata hekima na busara katika kutii amri. Katika kutii amri. Mimi sidhani kama polisi yeyote anaweza akaambiwa ua na akamwona mama yake pale akasema nimeambiwa kuua na kuua mama. Haiwezekani tu. Kuna linki kubwa sana kati ya wewe na mama yako na baba yako na mtoto wako. Lakini mazingira tunayokuwa nayo tunatengeneza mazingira ya kuogopa. Kwa hiyo tendo hili mimi la polisi kutumia nguvu katika eneo la kanisa kuu jimbo la Musoma ninalilaani. Na mnaweza mkasema laana ya kuku haimfikii mwewe. Mimi najua haimfikii kweli mwewe, lakini itamfikia tu siku moja, kwa sababu ninaongea nikiamini kabisa kwamba tendo hilo sio la haki, tendo hilo sio la kibinadamu, tendo hilo sio la kiutu, na tendo hilo sio la ukomavu. Ni tendo la unyanyasaji na ni tendo la kikatili, na polisi hapashi kuwa mkatili. Ilikuwa ni zamani. Sasa hivi polisi yeyote anapashwa kuwa ni mtu wa karibu sana na raia anaowaongoza. Ukijenga uadui na raia, unaalika maadui wengi kuingia katika nchi yako na eneo lako, kwa sababu wale wenye uwezo wa kutoa siri zozote za adui yeyote anayetoka nje umewafanya kuwa adui zako. Ulinzi utatetereka. Kwa hiyo mimi tendo hilo sikubaliani nalo, na ninependa niwaambie nyinyi wanahabari kwamba utaratibu wetu sisi kama kanisa, kimsingi muumini yeyote au kikundi chochote cha kisiasa hakiruhusiwi kuingia kanisani kikiwa kimevaa sare zao. Tunaweza tukaruhusu polisi akaingia amevaa sare, kwa sababu wakati mwingine tunaomba msaada wa ulinzi, lakini kisiasa hapana. Na ni makando kando hayo hayo tumeyapeleka mpaka tukasema, tukafikia mahali tunaamua kwamba tusiruhusu tena watu wa siasa waongeongee kama kutoa mihadhara ndani ya kanisa wakati wa ibada. Tunajaribu kuepa influence hiyo. Kwa hiyo mimi ninalaani kitendo hicho, na sisi kama kanisa wote wanachama wa vyama vyote ni abiria wetu wote, yaani wote ni abiria wangu. Mimi ni taxi driver wote. Kazi yangu mimi ni kubeba, awe mwanaume awe mwanamke awe mnene awe mwembamba awe albino awe ni mimi kama kiongozi wa kanisa ninawabeba wote hawa. Sasa yanapotokea matukio ya namna hii, waandishi wa habari pia tuwe waangalifu, tusichomekee chomekee humo kwamba labda kanisa Katoliki lilihifadhi BAWACHA. Hatukuwahifadhi sisi, wale wamekuja kama abiria wetu, waamini wetu. Na padri alitumia busara kubwa sana kwamba hatukuona kule kuwa na nguo za BAWACHA kuwa ni kitu cha kung'ang'ania katika misimamo yetu kwamba ondokeni. Ningemshangaa angewaondoa, na wala hakusema chochote. Aliwaacha akisema hawa watu bila shaka wamekuja kupata faraja, wamekuja kupata mafundisho ya kina ya kiimani. Na hakuna mahali popote tunapofundisha mafundisho ya kina ya kiimani mtu atoke hapo katika imani hiyo aanze kufanya fujo. Kumbe tukae vizuri tunapoandika taarifa, tuziandike vizuri kwanza na zisiwe za uchochezi, na Ikiwezekana tuombe hata kibali kwamba mimi ninakuja hapa nina maongezi na watu fulani, omba kibali. Kwa sababu ni eneo la kanisa, hatutaki kuchonganisha au kuchonganishwa na vyombo vya habari. Hatutaki, na sio kauli yetu na sio huruka yetu. Huruka yetu ni kutaka kujenga mahusiano mazuri, na polisi wachukue mkondo mzuri. Polisi ni raia wa Tanzania waliojengwa katika uraia wa kweli. Na baba wa taifa alijenga polisi inayojulikana kutetea amani, kulinda amani, sio kwa njia ya silaha. Kwa hiyo matendo haya, ndugu zangu, niombe tu kwamba kitendo kile kilichoonyeshwa ninakiangalia kama kinataka kuchonganisha kanisa pengine na serikali, wakati sisi sote tunategemeana, wote tunategemeana. Jeshi la polisi linamtegemea raia, raia anamtegemea polisi. Jeshi la polisi linawategemea pia viongozi wa kanisa, viongozi wa imani, na viongozi wa imani wanawategemea pia jeshi la polisi, jeshi la ulinzi, majeshi yote ya usalama. Ni vizuri tuonyeshe kutegemeana, kila mmoja pale alipo na atimize wajibu wake bila kuleta madhara. Labda kama imetumika nguvu ya ziada nyingine ikipambana na wewe polisi. Lakini mimi nimeulizia sana, kuna mama yeyote BAWACHA aliyechukua jiwe akamtupia polisi? Wakasema hapakuwepo. Kuna nini sasa kilichofanyika? Unaona? Kwa hiyo ndio mazingira haya. Nipende sana kuwaomba wanahabari tushiriki tunapotoa habari. Sasa hivi tujikite katika kutangaza habari ambazo kimsingi zisilete utengano, zisilete marumbano ya ajabu ajabu. Tukazanie zaidi kujenga umoja, kutetea amani kwa njia ya amani. Na polisi, jeshi la polisi, mimi ninasisitiza, jipangeni. Tunahitaji kujenga roho ya amani zaidi kuliko roho ya kutumia silaha mahali popote, kila mahali.